Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa Fikratul Muhibbi, karibu katika kipindi chako cha Fakhsusul Kasasa, na leo nitakuletea historia ya tasawuf ama usufi, the history of Sufism. Utapata kujua ni nini usufi, ni wapi ulianza, malengo yake ni yapi katika Uislamu. Usufi ni jina la elimu ya roho ndani ya Uislamu, elimu inahusika na mahusiano kati ya mja na Mola wake, elimu itakayomwezesha mja kutekeleza amali zake au matendo yake kwa njia nzuri na kwa urahisi. Inaitwa elimu ya tasawuf ama usufi, yani elimu ya ndani katika Uislamu. Wanachuoni wengi wameelezea jina tasawuf ama wameelezea usufi kwa namna tofauti tofauti, na sababu kuu ni kwamba tasawuf ama jina la usufi halikutajwa ndani ya Qur'ani wala hadithi. Anaeleza mwanachuoni Al-Kushairi, alizaliwa mnamo mwaka 1465, mtunzi wa kitabu maarufu ambao ni marejeo ya tarehe hii, kitabu cha Ar-Risala. Anaeleza neno usufi ama tasawuf ni neno geni katika Uislamu, ama ni neno geni kama ilivyokuwa maneno mengine ya elimu. Lakini pia alieleza ya kuwa masahaba waliitwa masahaba baada ya kuwa ni wafuasi wa Mtume, na tabi'i wakawa wafuasi wa masahaba, na tabi tabi wakawa wafuasi wa tabi'ina. Sasa vile vile wasufi wamepewa jina hili kutokana na mazingira na wakati maalum, kama walivyokuwa wakipewa majina mbalimbali, na elimu hii imeitwa tasawuf kama ilivyokuwa elimu mbalimbali kama nahau na majina mengine ambayo hayakuweko zama za Mtume wala hayakuja katika hadithi. Na hiyo ndiyo tasawuf. Zipo kauli zinazoeleza asili ya neno sufi. Kuna kauli tatu zilizoshikiliwa. Ima kuhusu kauli ya kwanza, sufi. Neno hili limetokana na neno suf au safu. Jina hili walipewa wale watu waliokuwa wanapenda sana kuswali safu ya mwanzo katika swala ya jamaa, ndio waliitwa masufi ama sufi. Lakini ipo kauli inayosema neno sufi limetokana na neno sufa au ashabu sufa, na ni watu waliokuwa zama za Mtume wakiishi katika msikiti wa Mtume katika kinara cha Sufa. Watu walikuwa ni maskini sana, watu ambao walikuwa ni mafukara. Walikuwa watu hawa na nguo chakavu dhaifu, ndio wakaitwa sufa. Basi wapo wanaosema asili ya neno sufi limetoka hapo kwa ashabu sufa. Lakini ipo kauli ya tatu ambayo ndo kauli yenye nguvu. Sufi imetokana na nguo za sufi. Watu hawa walioitwa masufi walikuwa wanapenda sana kuvaa nguo za sufi. Makusudio ni kujiweka mbali na kibri, kujiweka karibu na tawadhu, yani kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walikuwa wanapenda kuvaa nguo hizi za sufi kama kujidhalilisha mbele ya Mungu, ndio wakaitwa masufi. Imekuja katika hadithi iliyopokelewa na Al-Baihaqi kutoka kwa Abu Huraira amesema, Mtume amesema, kujilinda na kiburi kabisa kabisa, kinga yake ni kuvaa nguo za sufi na kukaa na Waislamu mafukara na kupanda punda na kuchunga mbuzi au ngamia. Hadithi hii utaikuta katika kitabu cha At-Targhib wa Tarhib juzuu ya 3. Swali muhimu la kujiuliza, je, huo usufi ama tasawuf una asili yote katika dini? Hakika Uislamu una mafungu matatu muhimu sana. La kwanza ni Uislamu, la pili ni iman, na la tatu ni ihsan, kama ilivyokuja katika hadithi Jibril. Jibril alipomjia Mtume na kumuuliza haya maswala matatu muhimu. Hakika ya Uislamu ni fikihi, yani matendo yote, na imani ni aqida. Ima kuhusu ihsani ni tasawuf, kama anavyoeleza wanachuoni. Tasawuf ni elimu inayohusika na kulea moyo hadi ukafika kiwango cha kumwabudu Mungu kana kwamba unamuona, na ikiwa humuoni Mungu basi unafahamu ya kuwa yeye ananiona. Hiyo ndio tasawuf na hiyo ndio ihsan. Hakika ya ilmu ya tasawuf Hakika ilmu ya tasawuf ni elimu miongoni mwa elimu muhimu katika elimu za Kiislamu. Wanaeleza wanachuoni, hakika ilmu ziko za namna mbili, kuna ilmu safina na ilmu sina. Hata wengine wakasema kuna ilmu masail ambayo ni ilmu safina na ilmu fadhail ambayo ni ilmu sina. Ilmu safina hii ni elimu ambayo hupatikanika katika vitabu, masuala ya fikihi na hau na masuala mengine. Lakini kuhusu ilmu sina, hii ni ilmu ya kiroho, elimu ambayo itamwezesha mtu kuweza kuyafuata matendo yaliyoamrishwa katika ilmu safina. Yani ilmu sina ni kuupa nguvu moyo kuelekea matendo ya ilmu safina. Kwa maana ilmu alfadhail unasoma umuhimu wa matendo, jambo ambalo litakupa hamu ya kuendea hayo matendo ambayo hayo matendo unayapata kupitia ilmu almasail. Ingawa baadhi ya wanachuoni wamesema kuna tofauti kati ya ilmu sina na ilmu fadhail, lakini si utofauti mkubwa. Ima kuhusu tasawuf, hakika ina ngazi mbalimbali na mipango mbalimbali iliyopangiliwa. Tutaanza na tarika. Tarika hii ni njia ya masufi kuwapeleka kwa Mungu. Njia hii inakuwa imepangwa na mikakati na mipango mbalimbali itakayomwezesha yule muridi ama mfuasi wa tarika hii kufikia katika daraja kubwa la imani yake. Tarika hiyo hushikiliwa na murshid ama mlezi wa tarika husika ama kiongozi wa tarika hiyo. Lakini jambo la pili ni hakika. Hakika hii ni ngazi ambayo inamfanya yule muridi ama yule salik mwenye kufuata njia ya tasawuf kupata hakika kuhusu ufanyaji wa Mungu mmoja, na hapo atafika katika marhala ya kumthibitisha Mungu na kukanusha asiyekuwa yeye. Yani katika marhala hii ndipo la ilaha illallah huwa na kazi kubwa, yani hapana isipokuwa kukanusha na kuthibitisha. Marhala ya tatu ni maarifa. Baada ya muridi ama yule mfuasi wa tarika na murshid ama kiongozi kufanya matendo ya kitasawuf, imani yake hukuwa, na hapo hupata maarifa mbalimbali
Katika Uislamu na katika imani yake.
na hapo hupata maarifa mbalimbali kutokana na vitendo vya imani anavyovifanya, maarifa ambayo huwa ni maarifa ya kiroho yenye kumwezesha kufika marhala ya tawakkul. Tawakkul ni marhala ambayo murshid na muridi wanafika ngazi ya kutokumtegemea yote isipokuwa ni Mungu, na hii hutizamwa kama ngazi muhimu katika tasawuf. Jambo jingine katika tasawuf ama usufi ni hali. Hii ni hali ya maughiba ama vipawa ambavyo hupata yule ambaye atakuwa amejikita katika ibada hizo za kisufi, ibada ambazo zinalenga kumkurubisha yeye na Mungu wake. Miongoni mwa vitu muhimu katika twarika zote za tasawuf ama usufi ni masuala ya dhikri. Dhikri ni utajo ama ukumbusho wa Mungu mmoja. Dhikri ni utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile sifa zake na majina yake. Lakini pia dhikri huhusishwa na swala za Mtume na kumswalia Mtume. Dhikri hizi masufi wamezigawanya katika sampuli mbili. Kuna dhikri ya kuzungumza na kuna dhikri ya meditation. Meditation ni ile hali ya muridi ama murshidi kukaa sehemu pweke ambao hakuna bugdha yoyote, sehemu iliyotulia, na hafanyi hapo isipokuwa ni kumtafakari na kutafakari uumbaji wa Mungu pekee, kama ilivyokuja katika maelezo ya Mwenyezi Mungu akiwaeleza watu ambao kwamba ni wacha Mungu, ni wale ambao kwamba wanamdhukuru Mungu asubuhi na jioni, lakini pia wanatafakari uumbaji wa mbingu na ardhi, yani wanafanya tafakur, na hiyo ndio meditation inayofanywa na hao masufi. Anaeleza Al-Allama Al-Sheikh Al-Imam Muhammad bin Ilyas Al-Kandahlawi, mtunzi wa kitabu cha Fadhail Al-A'mal, akieleza muumini anapaswa kutenga muda wake kwa lengo la kutafakari uumbaji wa Mungu na uumbaji wa viumbe wake.
Dhikri hii ni moja ya dhikri kubwa sana inayohudhurisha moyo na fikra, dhikri ambayo ilifanywa na wengi katika wanazuoni na wachamungu waliopita. Katika meditation itampasa muumini atafute sehemu maalum ama khalwa. Khalwa ni sehemu maalum ambayo haina bugdha ya aina yoyote. Hapo hukaa muumini, lengo ni kutafakari uumbaji wa mbingu na ardhi na kufanya dhikri katika eneo hilo linaloitwa khalwa. Na jambo jingine katika tasawuf ni chila. Neno hili hutumika maeneo ya Khurasan. Chila ni ile hali ya yule salik ama muridi, lakini pia murshidi, kukaa mbali ama kuondoka mbali na raha zote za dunia, kujitenga kwa ajili ya kufanya ibada. Inaweza ikafanyika kwa miaka, kwa miezi ama kwa masiku. Katika hii khalwa, muridi ama murshidi anapaswa awe katika hali ya tawakkul au awe katika hali ya tafakkur, kumfikiria Allah na kufanya ibada peke yake. Katika hali kama hii, salik ama yule muridi atakaa mbali na familia yake kwa masiku ama miezi kadhaa. Lengo na makusudio ni kuikuza imani yake, na hili limefanywa na wengi akiwemo al-Imam Junaid na Imamu Abdul Qadir Jailani. Jambo jingine katika usufi ama tasawuf ni samaa. Samaa au samai, hii ni moja ya vitu vinavyopendwa na masufi, yani kukaa sehemu na kusikiliza ima Qur'ani inayoghaniwa ama nashidi ama kasida zenye ala mbalimbali, kasida ambazo zimejikita ima katika kumsifu Mtume ama kasida za dhikri ama zinahusika na kuzungumza masuala mbalimbali ya Uislamu. Samai hii hupendwa haswa na tarikatun Alawiya na asili yake inatokana na tarikatu Chishtia. Usufi na tarika zake umejengwa katika misingi mitano mikubwa. Msingi wa kwanza ni taqwa fi sirri wal alani, kama anavyoeleza al-Imamu Nawawi aliyefariki mnamo mwaka 676 katika kitabu chake cha Al-Maqasidi. Anaeleza al-Imamu Nawawi, usulu tasawuf khamsa ama usulu tariqi tasawuf khamsa, misingi ya usufi ni mitano. Taqwa fi sirri wal alani, ni kumcha Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa dhahiri. Atibau sunna fil aqwali wal af'al, ni kufuata sunna za Mtume kwa maneno na vitendo. I'radu anil khalqi fil iqbali wal idbar, kujiepusha na viumbe toka mtu anakuja hadi anapoondoka. Aridha anillahi fil qalili wal kathiri, kuridhika na Mwenyezi Mungu kwa kichache na kingi alichokupa. Arujuu ila Allah fi sarrai wadharrai, kurejea kwa Mwenyezi Mungu katika wakati wa furaha na katika wakati wa shida. Hiyo ni misingi mitano aliyoeleza Imamu Nawawi ya watu wa tasawuf. Swali la kujiuliza, je, wanawachuoni wanaizungumziaje ama wamesemaje kuhusu tasawuf? Tuanze na al-Imam Sheikh al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, alizaliwa mwaka 150 na kufariki mwaka 204 Hijiria. Katika kitabu chake maarufu cha Diwanu Shafii, yani mashairi ya Imam Shafi, anaeleza mwanachuoni huyu mkubwa, fakihan wa sufia kullaisa wahidu, kwa mwanachuoni wa fikihi na uwe mtu wa tasawuf, usiwe upande mmoja tu katika hizo pande mbili, kwa sababu yule mwenye elimu ya fikihi atakuwa na roho mbaya kama asipokuwa na elimu ya tasawuf, kwa vile moyo wake utakuwa haujajaa utamu cha Mungu. Na yule mwingine sufi, kama asiposoma fikihi atakuwa mjinga anayefanya ibada bila kujua wajibu wake kimsingi ya elimu. Vipi basi mjinga atafanya sawa? Ono Imam Shafi akielezea umuhimu wa tasawuf na usufi. Imamu mwingine alielezea tasawuf ni Imamu Malik aliyezaliwa mwaka 95 Hijiria na kufariki mwaka 179 Hijiria, katika kitabu cha Allama Ali Addawi alichokifanyia sherehe kitabu cha Al-Fiqhul Maliki.
cha Al-Allama Az-Zarkani radhiallahu anhu juzuu ya 3 kurasa 95, na kitabu cha Ainul Ilmi cha Al-Allama Maulana Mula Al-Kari aliyefariki mwaka 114 kwa juzuu yake ya kwanza ukurasa wa 33, amemnakili Imam Malik akisema, qala Malik, man tafakkaha wa lam yatasawwaf faqad tafassak, wa man tasawwaf wa lam yatafakkah faqad tazandak, wa man jamaa bainahuma faqad tahaqqaq. Mtu atakayesoma fikihi kisha asiwe sufi, basi mtu huyo atakuwa mtu fasiki, yani muovu asiyejua uovu wake na asiyeujali. Na mtu tasawuf asiposoma fikihi atakuwa ni mzandik, yani mbaya kuliko mnafiki. Na atakayekusanya vyote viwili, yani fikihi na tasawuf, huyo ndio atakuwa amepatia sana. Huyo ni Imamu Maliki rahimahullahu taala. Imamu mwingine aliyoelezea tasawuf Al-Imam Ahmad bin Hanbal aliyezaliwa mwaka 163 na kufariki mwaka 241. Anasema Al-Imam Muhammad As-Safarani akiwa amepokea kutoka kwa Imam Ibrahim bin Abdullah Allani radhiallahu anhu kuwa Imam Hanbali alisema kuhusu watu wa tasawuf. Alipoulizwa kuhusu watu wa tasawuf alisema, sijui makundi mazuri ambayo ni bora kuliko makundi ya watu wa tasawuf. Pakasemwa, hakika hawa humwonea aibu Mwenyezi Mungu hadi wakapoteza fahamu zao kabisa katika dhikri zao. Akasema, waacheni watu wafurahi na Mungu saa moja moja. Pakasema, basi wapo miongoni mwao wanaokufa na wengine huzimia. Akasema Imam Ahmad bin Hanbali, na ukiona hivyo ujue yamewadhihirikia kutoka kwa Mwenyezi Mungu mambo ambayo hawakutegemea kuyaona. Rejea katika kitabu Ghadhaul Albab, sherehe ya Mandhumat al-Adab, moja ya kitabu tegemezi katika madhhabu ya Ahmad bin Hanbal, juzu ya kwanza ukurasa wa 120. Imamu wa mwisho nitakayemnukuu aliyezungumzia tasawuf ni Imamu gwiji Imamu Abu Hanifa An-Nu'mani, imamu wa madhehebu ya Hanafi aliyezaliwa mwaka 80 Hijiria na kufariki mwaka 150. Katika kitabu cha Ad-Durr al-Mukhtar cha Al-Allama Al-Hasfaki, mwanachuoni mkubwa wa madhehebu ya Hanafi, amenakili shekhe wake Abu Ali Ad-Dakaki akisema, mimi nimepokea tarika kwa kuichukua kutoka kwa Abul Qasim Al-Badhi, na amesema mimi nimechukua kutoka kwa Ashibili, na amechukua kutoka kwa Sari Sakti, na amechukua kutoka kwa Maarufu Al-Karni, na yeye amechukua kutoka kwa Daud At-Tai, na amechukua elimu pamoja na tarika kutoka kwa Abu Hanifa An-Nu'mani radhiallahu anhu. Rejea kitabu cha Durrul Mukhtar juzu ya kwanza ukurasa wa 43. Na ingawa ipo kauli inayoeleza kuwa maimamu hawa waliibeza tasawuf. Sasa tuangalie baadhi ya wanachuoni wakubwa walikuwa masufi wenye kufahamika. Tuanze na Al-Imam Hasan al-Basri, Ibrahim bin Adham, Al-Imam Junaid al-Baghdadi, Al-Imam Abdul Qadir Jilani, Al-Imam al-Ghazali, Al-Imam Mura al-Kari, Al-Imam Sari Sakti na wanachuoni wengi waliopita katika ulimwengu huu. Unaweza kufanya marejeo kupitia katika vitabu mbalimbali kama vile Sufism and Introduction, kitabu kilichoandikwa na Dr. Farida Khanam. Lakini pia unaweza kupitia katika majarida ya Journal of Religion in Africa, katika makala ya Woman Leader in African Sufi Movement iliyoandikwa na Hamdi A. Hassan. Lakini pia waweza kupitia katika kitabu Contemporary Sufism Tariqatun Alawiyya in Zanzibar, moja ya makala iliyoandaliwa na Asada Akira mwaka 2018. Lakini waweza kutafuta kitabu Tarikhu Sufia, nenda kakitafute kitabu cha Ar-Risala cha Sheikh Al-Kushairi, nenda katafute kitabu Sufism Original and Basic Concept kilichoandikwa na Dr. Damsas Ali. Sishaka umestafidi kwa weledi wa simulizi ya bwana kubwa hawa wa Sufism ama masufi, na umefahamu kwa uchache tasawuf na usufi asili yake Na mchango wake katika Uislamu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika chaneli yako bora ya Fikratul Muhibbi. Uwe katika amani ya Allah.